Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU inamsaka aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi iliyokufa ya Pride Joseph Malima, ambapo taasisi hiyo ilikuwa ikijihusisha na kutoa mikopo kwa watu wa kipato cha chini hapa nchini, lakini inakabiliwa na tuhuma kadhaa. Tamko la TAKUKURU limetolewa na naibu mkurugenzi mkuu Brigedia Jenerali John Mbungo alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kusema Malima anatuhumiwa kuiba shilingi bilioni 1.8.
Sasa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kama kawaida yake na kwa mujibu wa sheria ilipata taarifa kutoka kwa wananchi wema. Tulianza kuwatafuta wale wote ambao walihusika na matukio ya ubadhirifu na wizi wa fedha ambazo zilikuwa ni za mtaji kwenye taasisi hiyo. Tulifanikiwa kuwapata viongozi wa nadhimu, viongozi waandamizi kwenye taasisi hiyo ambayo ni kama wafuatavyo. Bwana Rashid Gegal Abdalla Malima, yeye alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Pride Tanzania kuanzia mwaka 1993 mpaka 2018. Huyu ndiye alikuwa mtendaji mkuu wa taasisi ile. Lakini baada ya kuwa tunafuatilia na kumtafuta alikimbia. Na hii ndio sababu ya kualikeni ndugu zetu ili muweze kutusaidia kwa njia ya vyombo vya habari kuweza kutufikishia ujumbe huu kama ambavyo mliweza kutufikishia kwa wengine wale ambao wamerudi nyumbani na sasa hivi wanapambana na sheria. Kwa hiyo Bwana Rashid Gegal Abdalla Malima, kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba yeye amekimbilia Marekani. Ni mtu wa miaka 65, ni mtu mzima huyu, lakini unaona jinsi ambavyo uhalifu unavyoweza kumsumbua mtu. Amekimbia nchi yake, amekwenda Marekani, na sisi bado tunaendelea kumtafuta ili aje aweze kujibu tuhuma zake.